Naam, hapa jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila amewaagiza watendaji wote kuanzia ngazi ya mitaa hadi wilaya kuhakikisha wanasimamia usafi wa mazingira kila wiki katika maeneo yao ili kukabiliana na tishio la magonjwa mlipuko ikiwemo kipindupindu, ambapo tayari mikoa 7 nchini imeripoti mlipuko huo. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Na tarehe 24 tutafanya kabambe kubwa ya kufanya usafi na magari yatapita kuchukua takataka. Sasa kama kuna watu watajibadilisha kuwa takataka watabebwa.
Chalamila ametoa agizo hilo katika kikao maalum cha dharura kilichowakutanisha watendaji wote wa serikali kuanzia ngazi za mitaa hadi mkoa na kusisitiza kuwa hatua za dharura lazima zichukuliwe ili kudhibiti mlipuko huo.
Kipindupindu kikitokea kwenye eneo lako ni karaha. Hata wageni leo ikiripotiwa kwamba kuna vipindupindu vimeenea nchi nzima, hata wawekezaji wanapotea. Kwa hiyo kipindupindu ni tishio la utalii, kipindupindu ni tishio la uwekezaji, kipindupindu ni tishio la kila kitu. Kwa hiyo tukajizatiti ili angalau mambo yote yanakwenda vizuri.
Aidha, Chalamila akaagiza kuendeshwa kwa zoezi la kuwakamata watu wanaotumikisha walemavu kwa kuombaomba mitaani pamoja na watoto na vijana waliozagaa katika makutano ya barabara ambao wamebainika kutumikishwa kinyume cha sheria na watu wachache wanaojipatia fedha.
Kwa hiyo agizo langu kuanzia mjini hapa kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Ubungo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya ya Temeke, kuna watu wanazagazaga kwenye maeneo ya msingi, kwa mfano Tanzanite Bridge, ukienda pale Ubungo fukuzeni wote, na hasa kwa mfano wale walemavu, kamateni wanaoendesha kwenye vile vibaiskeli ambao wanaomba, kamata wale. Kwa nini tumethibitisha ni miradi ya walio ambao sio walemavu.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mohamed Mang'una ameyataja baadhi ya maeneo hatarishi katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam ambayo yasipodhibitiwa ugonjwa huo unaweza kulipuka mara moja, huku wakuu wa wilaya wakipokea maagizo ya Chalamila kuhusu hatua za haraka za kuchukua.
Kata ya Mnyamani, Kivule, Tabata, Vingunguti, Kiwalani na Mchikichini. Kwa halmashauri ya manispaa Kinondoni kuna maeneo ya Mwananyamala, Tandale, Kigogo, Makumbusho, Hananasifu, Msasani, Kunduchi na Magomeni.
Tunazungumzia maisha ya watu. Sasa ili tuweze kuokoa maisha lazima tuchukue jitihada za hali ya juu. Kwa hiyo wakandarasi wahakikisha wanatoa taka vizuri kwa wakati, lakini pia sisi watumishi hasa watendaji wa mitaa na wakata tusimamie michango ile, ushuru wa taka zinakusanywa na wakurugenzi watusaidie ziweze kulipwa kwa wakandarasi kwa haraka.
Sisi tumejipanga, tuko tayari kuhakikisha kwamba hatupati maambukizi ya kipindupindu katika wilaya yetu.
Chalamila ametangaza siku ya Januari 23 hadi 24 ni siku maalum ya usafi itakayoongozwa na vyombo vya dola katika mkoa wote wa Dar es Salaam, ikiwemo jeshi la polisi, jeshi la wananchi, magereza, uhamiaji pamoja na jeshi la zimamoto. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wakati